Jamani, habari leo bwana, kuna mambo mengi tukiachana na ya Diva. Leo kuna jipya lingine limeibuka. Kama tulivyozoea bwana, mitandaoni kuna hili na lile bwana. Huu mbea mimi nimeutoa kwa Juma Lokole. Juma Lokole kaposti picha ya Wema ambayo inamuonyesha ni mjamzito. Hivyo yani. Kama wiki tatu zilizopita Whozu alifanya interview akasema kuna mdogo wake na Lola anakuja. Lakini sasa hatukujua ni mdogo wake kwa mama yake au kwa baba yake. Lakini leo Juma Lokole kaposti hii picha akasema asante Mwenyezi Mungu inshallah. Hey, watu wakasema Mwenyezi Mungu amjalie jamani azae mtoto mzuri. Unajua ni watu wengi ambao wanatamani kuona Wema Sepetu amebeba mtoto wake. Maki dhihaka zimekuwa nyingi. Mara Kanumba alimwachia laana. Maki mwenyewe alishawahi kusema kwamba alishawahi kutoa mimba mbili za Kanumba. Kanumba alimtamkia maneno mazito. Yeye mwenyewe ndo alifanya interview akaongea. Msiseme ni maneno ya binti Kigoma. Wema Sepetu mwenyewe aliongea na akasema nahisi sijui Kanumba aliniachia laana kwa sababu nilishawahi kutoa mimba zake mbili. Akaumia sana na akaniambia kwamba sitapataga mtoto. Hayo maneno Kanumba aliacha amemwambia Wema Sepetu. Sasa hivi bwana, ni kweli hatukosea muda mwingi, sasa hivi tungekuwa tumebaki na picha za Kanumba. Lakini mwisho wa siku Mungu anasamehe, hawezi kumnyima mtoto kwa sababu ya kitu kama hicho hapo. Basi bwana, hapa kati alikuwa na mtoto Lola. Mambo yakawa mengi na watu wakamwombea dua, akasema jamani, kuwa karibu na huyu mtoto, tunamuombea Mungu asikie maombi yake kupitia huyu mtoto Lola. Lola awe baraka kwa Wema Sepetu. Wema Sepetu inapokuwa karibu na huyu mtoto, baraka ziingie kupitia huyu mtoto aweze kupata mimba. Sasa leo kuna watu wasema jamani, maombi yangu yamejibiwa, Wema Sepetu tayari ni mjamzito. Lakini wengine wameshituka wakasema kwamba ni editing. Na mimi nikashtuka nikasema kwa nini wanasema ni editing? Kwa nini siwe mimba? Kwamba Wema hawezi kubeba mimba kabisa kabisa, tumeshamkatia tamaa. Hapana, nikasema ngoja na mimi nianze kufanya ufukunyuku niangalie kama ni editing. Nikapanda kwenye wigi nikaona ni lenyewe. Nikashuka kwenye mdomo wa Wema nikaona mdomo ni wenyewe wa Tanzania Sweetheart. Nikaja kwenye jicho, jicho ni la Sepenga. Nimekuja kwenye shingo nikasema hili ni shingo la Sepenga. Kwa sababu Sepenga bwana alipopunguza mwili shingo yake imebaki kama hivyo hapo. Nimeshuka kwenye tumbo, mbona tumbo limepinda? Ndo mimba inakaaga hivi, mbona imekaa pembeni? Nimekuja sasa financial fulu ulioniambia we hii ni editing. Nikaja kwenye vidole vya mkono bwana. Wema hana vidole kama hivi kama vya msukule. Wema hana vidole hivi kama vya zombi. Huyu sio Wema. Hii ni editing. Lakini aliyeposti ni mbea kabisa, Pro Max Juma Lokole. Sasa hatujajua ni kwa nini kaposti hii picha. Huenda ni kweli Wema na mimba, lakini bado ni changa. Lakini watu wameshaanza kufukunyua. Lakini pia huenda ni picha ambayo ameiposti ili kumwombea dua njema. Lakini kama kweli mtu mkubwa kama Juma Lokole anaweza katengeneza picha kama hii na akaposti, mi naona yani haijapendeza. Haijapendeza. Wamwache kwanza, Mungu atamjibu kwa wakati wake. Nadhani kuna muda Wema Sepetu anakaa chini, anapiga magoti kwa Mwenyezi Mungu, anaomba, Mungu unataka mtoto, kwa nini fulani yeye umempa, mimi umeninyima? Mungu amjalie.